Wafanyabiashara mji wa Kikima Mbooni katika kaunti ya Makueni wanafurahia mafanikio makubwa ya biashara zao kufuatia kuwekwa kwa taa za barabarani katika eneo la soko. Taa hizo mpya, mtazamaji, zimeongeza saa za kufanya biashara na hata kuboresha usalama. Brian Nzioki anasema nasi.
Kupatikana kwa mwangaza soko hili la Kikima kunaashiria ongezeko la biashara pamoja na mapato kwa wafanyi biashara wa soko hili.
Tangu mwanzo tulikuwa tunatoka saa 2, saa hii tunatoka saa 4 hata saa 4:30. Tunaendelea poa. Na ulinzi wetu ni mzuri, hata ukitoka hapa saa ngapi unapika hao mkiwa mzuri. Profit yenye tulikuwa tunapata kitambo, saa hii imeongezea kidogo.
Saa hizi saa 3 bado hatujafunga. Kwa hivyo ile faida tunapata ni nyingi zaidi kushinda vile tulikuwa tunapata. Tena kuna mabadiliko sana juu hizi vitu tulikuwa tunapeleka kwa mastores, saa hizi hatupeleki kwa stores, tunafungia hapa na ulinzi uko sawa. Kwa hivyo sisi tunapata faida kubwa.
Tunashukuru kwa hizo mataa zenye ziliwekwa, the street lights, also the high flag mast lights. Tunashukuru sana, ziko zimeleta mwelekeo mwema kwa wanawake. Hata wakichelewa wanajua wako safe. Pia profit margin, juu watachelewa wakifanya kazi, utapata iko juu, na pia inatumika kuendeleza economy, inakuwa iko improved.
Ile jambo kubwa ambayo inatufanya tuendelee na hii program ni kwamba tumeona ikileta economic empowerment kwa watu wetu wa Makueni. Watu wanaweza kufanya kazi mpaka usiku. Zile soko ambazo hazikukuwa na security, we've had people testifying that there is security now, na wanaweza, kuna usalama mwingi na wanaweza fanya mpaka usiku, wanaweza pita bila kuogopa. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja ambayo devolution ililetwa kufanya huku mashinani.
Ndio taswira ilivyo katika soko hili la Kikima, ambapo kaunti ya Makueni imeweza kuwawezesha wanawake na wafanyabiashara katika soko hili ili waweze kujikimu kimaisha, kwani biashara zao wanazifanya hadi usiku. Makala ya NTV Mashinani kutoka soko la Kikima, eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni. Mimi ni Brian Nzioki.
Asante sana Brian Nzioki. Mtazamaji.